Halo ndugu watazamaji wetu na wasikilizaji wetu, leo tunayo furaha kubwa sana. Tumetembelea ofisi za RWAKITA Agri and Vet Services. Tumekuja kuwatembelea kuona shughuli zao, na pia tutakuwa na mahojiano na mkurugenzi mkuu wa RWAKITA ili atuelezee kwa ufupi RWAKITA ni nini na wateja wake wanawapataje haswa, ili na watu wengine wanaotufuatilia na wao waweze kupata hamasa ili kuingia katika hii biashara ya uuzaji wa matirio mbalimbali ya mifugo na kilimo. Tumsikilize mkurugenzi wa RWAKITA ndugu Shaidu RWAKITA.
Asante sana ndugu mkurugenzi wa Mkulima Smart Initiatives, na karibu sana RWAKITA Agri and Vet Services. Karibu sana kwa maana ya kwamba tunakukaribisha kwenye ofisi zetu hapa makao makuu, branch mpya kabisa ya RWAKITA Agri and Vet Services iliyoko Nzuguni C. Na sisi huduma zetu tunahusika na nini hasa RWAKITA Agri and Vet Services? RWAKITA Agri wauzaji na wasambazaji wa pembejeo bora za kilimo na mifugo, lakini pia tunatoa huduma kwa mifugo, yani ni kituo cha huduma kwa mifugo. Tembelee shambani tukushauri, lakini pia tufanye kinga labda kwa mifugo yako, tiba. Wataalamu wanapatikana masaa 24 kwa maana ya 12 ya kazi, lakini pia 12 ya kupatikana kwenye simu muda wowote unapotaka ushauri, usaidiwe jambo lolote kuhusiana na mifugo. RWAKITA Agri ilianzishwa mwaka 2016 kama ni sehemu ndogo tu ushuhuda na mkurugenzi wake, lakini pia ilianzia mkoani Dodoma na wilayani Kongwa, kijiji cha Mkoka. Pale ndo ilikozaliwa RWAKITA Agri and Vet Services. Kwa miaka hiyo tulikuwa na wafugaji wachache na wateja wachache. Kadri tunavyoendelea kuwa tunatafuta wafugaji wengi, tukazalisha wafugaji wengi. Sasa hatupendi kuwaita wateja, tunaita wao ni wafugaji na wakulima, kwa sababu ndo watu ambao tumeanza nao huko nyuma. Tutakuja kuona shuhuda za hawa watu walioiamini RWAKITA Agri tokea mwanzo. Sasa kwenye kijiji cha Mkoka, kata ya Mkoka, wilaya ya Kongwa, ndo makao makuu yalikoanzia. Kwa sasa hivi tunapatikana pia hapo hapo Mkoka, kijiji cha Mkoka, karibu na mahakama ya Zoisa. Kama nilivyosema, tunauza pembejeo, tunatoa ushauri wa matumizi sahihi ya pembejeo, tunauza chakula cha kuku, tunaagiza vifaranga. Na vifaranga hapa nataka niwe muwazi kwenye vifaranga. Vifaranga vyetu sisi tunaagiza Interchick. Kwa hiyo ukitoa oda yako ya kuanzia vifaranga vya broiler, tuna layers, tuna tanibro ambao ni chotara, tuna kuku ambao vifaranga ambao ni bora zaidi kwa bei ambayo ni elekezi, bei nzuri sana. Kwa hiyo kama utatuhitaji tukuagizie vifaranga vyetu. Asanteni sana, karibuni sana. Nao kuongea hapa ni ndugu Shaidu RWAKITA, mkurugenzi wa RWAKITA Agri and Vet Services.
Ndugu watazamaji wetu, kama mlivyomsikia mkurugenzi wa RWAKITA akiwakaribisha wateja wake waje kupata huduma mbalimbali za kilimo, mifugo na ujasiriamali, basi tunawakaribisha na watu wengine waweze kuingia katika biashara hii, maana inalipa na ni biashara nzuri, na kama tunavyojua kiwanda mama cha Tanzania ni kilimo na mifugo. Karibuni sana, endeleeni kufuatilia vipindi vya Mkulima Smart Initiatives. Kwa hiyo basi, ndugu watazamaji na wasikilizaji, kuendelea kupata vipindi hivi muhimu na vizuri, usiache kusubscribe kwenye akaunti zetu, kushare na kucomment ili uendelee kupata vipindi vizuri na uendelee kujifunza.